KAN TV yasema askari 17 wa Israeli wameuawa katika mashambulizi ya Hezbollah. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kuwa wanajeshi 17 wa utawala wa Israeli wameangamizwa kwenye mashambulizi ya harakati ya Hezbollah Lebanon. Shirika la habari la Palestina la limenukuu ripoti ya kanali ya KAN TV iliyofadhiliwa na Tel Aviv inayosema kuwa askari 17 wa Kizayuni wameuawa katika hujuma za makombora na maroketi ya Hezbollah tokea Oktoba 7, 2023 hadi sasa. Ripoti hiyo ambayo haijathibitishwa na kukanushwa na jeshi la Israeli imeongeza kuwa takriban makombora na maroketi 3500 yamevurumishwa na Hezbollah kutoka Lebanon na 38 kutoka Syria na kupiga kaskazini mwa ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina bandia la Israeli. Mukawama wa Kiislamu wa Lebanon kwa miezi kadhaa sasa umeendelea kupiga kwa makombora kambi za kijeshi na maeneo mengine ya Wazayuni huko kaskazini mwa Palestina iliyopachikwa jina la Israeli. Harakati ya Hezbollah Lebanon ilijibu jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza kwa kukivurumishia makombora kituo cha jeshi la Israeli kwenye maeneo ya kaskazini. Aidha, wanamukawama wa Hezbollah walishambulia kwa kombora gari la deraya la Israeli katika eneo la Al-Baghdad mpakani na Lebanon. Wakati huo huo, Jenerali Tamir Hayman, mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi ya jeshi la utawala wa Israeli, amesema walowezi 80,000 wa Kiyahudi wamelazimika kuyakimbia makazi yao kwenye maeneo ya kaskazini baada ya kutiwa hatiani na hujuma za makombora ya Hezbollah. Hezbollah ya Lebanon imesisitiza kuwa harakati ya mukawama inafanya mashambulizi yake dhidi ya Wazayuni kujibu mashambulio ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina wa Gaza na kwamba uungaji mkono wa kivitendo wa Hezbollah kwa wakazi wa Gaza utaendelea. Vile vile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Palestina imesema diplomasia inayofanywa na waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken katika Mashariki ya Kati, yaani Asia Magharibi, bado haijatoa matokeo yoyote ya kuonekana kwa ajili ya Gaza. Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imesema badala yake diplomasia hiyo ya Blinken inaupa utawala wa Kizayuni wa Israeli muda zaidi wa kushadidisha uvamizi na jinai zake dhidi ya Palestina. Wizara ya Mambo ya Nje ya Palestina imebainisha katika taarifa yake kwamba serikali ya Israeli inaitumia fursa ya kutopatikana mafanikio, uwezo wake wa kuzungumza na kutoa taarifa ili kupata muda zaidi wa kukamilisha mafanikio ya malengo yake makuu ya uvamizi dhidi ya watu wa Palestina. Blinken ambaye kwa sasa yupo kwenye safari yake ya sita ya Asia Magharibi tangu vilipoanza vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, amesema kuwa utawala huo na harakati ya Hamas zinapiga hatua kuelekea makubaliano ya kusitisha mapigano. Baada ya kuzuru Saudi Arabia, waziri wa mambo ya nje wa Marekani ameelekea Misri kukutana na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zingine za Kiarabu na afisa mwandamizi wa Palestina. Akiwa nchini Saudia, Blinken alitangaza kuwa Marekani imesambaza rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano ili kufanikisha kuachiliwa kwa mateka. Ameongeza kuwa Washington ina matumaini makubwa ya azimio hilo kuungwa mkono na nchi wanachama. Marekani ambayo ndiyo mfadhili na muungaji mkono mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli, huko nyuma alishatumia mara kadhaa kura yake ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuzuia chombo hicho kikuu cha kimataifa kisipitishe azimio la kusitishwa mara moja mapigano katika ardhi ya Palestina. Ikiwa ni katika kukabiliana na mwendelezo wa mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza, muhimili wa mukawama wa Palestina, Lebanon, Iraq na Yemen umeshambulia maeneo kadhaa ya Wazayuni katika kipindi cha miezi mitano iliyopita tangu Oktoba 7, 2023. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukiendesha mashambulizi ya kinyama dhidi ya raia wa kawaida ukanda wa Gaza, ambapo kufikia sasa umeua kikatili wa Palestina zaidi ya 32,000. Katika masaa machache yaliyopita, ndege za kivita na makombora ya utawala huo wa kibaguzi yamelenga nyumba kadhaa katika kitongoji cha Al-Rimal na pembezoni mwa hospitali Al-Shifa, na wakati huo huo Wazayuni kuzuia timu za matibabu kwenda kuwatibu wahanga wa mashambulio katika maeneo hayo. Idadi kubwa ya familia kwenye kitongoji cha Al-Rimal magharibi mwa mji wa Gaza ziko chini ya mzingiro kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa vikosi vya Israeli kwenye eneo hilo. Askari wa Kizayuni pia wameushambulia mji wa Khalil na kambi mbili za wakimbizi za Ain al-Sultan na Akaba Jabri huko Jericho katika ukingo magharibi mwa mto Jordan. Katika kujibu mashambulizi hayo ya Wazayuni, mukawama wa Kiislamu wa Iraq umelenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion ulio katikati ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kwa kutumia ndege isiyo na rubani. Mukawama wa Iraq ulitangaza Jumatatu asubuhi kwamba umelenga kituo cha ndege zisizo na rubani za utawala wa Kizayuni katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli nchini Syria. Vikosi vya brigade ya Al-Quds Tawi la kijeshi la harakati ya Jihad Islam ya Palestina, vimetangaza kwamba wapiganaji wake walipambana na baadhi ya wanajeshi wa Kizayuni karibu na jengo la hospitali ya Al-Shifa, ambapo askari kadhaa wa utawala huo waliangamizwa au kujeruhiwa. Mukawama wa Kiislamu wa Lebanon almaarufu kama Hezbollah pia umetangaza kutekeleza operesheni kadhaa dhidi ya jeshi la utawala wa Kizayuni kwa ajili ya kujibu jinai unazotekeleza dhidi ya watu wasio na ulinzi wa ukanda wa Gaza, na pia mashambulio mara kwa mara yanayofanya katika mikoa ya kusini mwa Lebanon, na kutangaza kupitia taarifa kwamba imefanikiwa kuwalenga askari wa Kizayuni kwenye eneo la mwinuko la Al-Tahiyat na kuangamiza pamoja na kujeruhi idadi kadhaa miongoni mwao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Afisa usalama wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amepuuzilia mbali madai ya utawala wa Israeli kwamba makumi ya wanachama kundi hilo la mapambano ya Kiislamu wamekatwa na askari wa Kizayuni katika hospitali Al-Shifa katika ukanda wa Gaza. Kwa siku kadhaa mfululizo tangu Jumatatu, vikosi vya jeshi la utawala wa Israeli vilivyojizatiti kwa silaha nzito vimeizingira hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza. Afisa mmoja wa usalama wa Hamas ambaye hakutaka kutaja jina lake ameiambia kanali ya televisheni ya Al Jazeera Qatar Ijumaa kuwa kanda ya video iliyotolewa na Israeli ikionyesha eti operation ya kukamatwa kwa wanachama wa Hamas katika hospitali hiyo ni bandia na haiakisi ukweli wowote. Afisa huyo wa Hamas amesema utawala wa Kizayuni umetoa na kusambaza mkanda huo wa video kama sehemu ya vita vyake vya kisaikolojia dhidi ya makundi ya mukawama katika ukanda wa Gaza baada ya kushindwa katika medani ya vita. Wakati huo huo, harakati ya Hamas Ijumaa imelaani kitendo hicho cha ukatili wa kinyama cha utawala wa Kizayuni cha kushambulia na kuizingira hospitali Al-Shifa huko ukanda wa Gaza. Vile vile, idara ya habari ya mamlaka ya ndani ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa zaidi ya wasambazaji 100 wa chakula kwenye ukanda huo wameuawa shahidi kwenye mashambulizi ya utawala ghasibu wa Israeli. Taarifa iliyotolewa na idara ya habari ya mamlaka ya ndani ya Palestina imesema kuwa zaidi ya wafanyakazi 100 wanaosambaza misaada ya kibinadamu na wale waliotaka kupokea misaada hiyo katika ukanda wa Gaza wameuawa shahidi kwenye kipindi cha wiki moja iliyopita kutokana na mashambulizi ya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.